Inasemekana kwamba michuano ya Mapinduzi Cup ni miongoni mwa michuano ambayo kocha wa klabu ya Yanga ameichukulia kama sehemu ya kwenda kuwatumia wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye timu yake ya kwanza. Nawazungumzia wachezaji kama Hafiz Konkoni, wakina Skudu Makudubela ambao wamekuwa wanaingia na kutoka, akina Gift Fred, lakini pia wakina Jizi Duka Peli Morocco. Hivi ni kweli kwamba kwa mtazamo kwamba michuano hii na mechi zilizopo hapa mbele zinatosha kumhukumu mchezaji aendelee kusalia ndani ya klabu au bado itakuwa ni zile papato za mchezo?
Ukiangalia mimi bado naweza nikasema kila nikiongea bado huwa narudisha heshima kubwa sana kwa rais wa Yanga. Michuano ya mechi 4 au 5 haiwezi kuwa sababu ya kumuondosha mchezaji tukasema huyu mchezaji uwezo wake uko chini. Ila nafikiri ni michuano ambayo inaweza ikakupa nafasi ya kumpa mtu nafasi kwamba kama vile hebu onesha uwezo wako. Kama huku nilishindwa kukupa, kwa sababu kuna michuano huwezi kumjaribu mtu. Watu wanataka matokeo, watu wana pressure kubwa sana kwenye ligi. Kwa hiyo kwenye ligi wakati mwingine kuna wachezaji wanashindwa kupewa dakika za kutosha ili watu waweze kufaidi kuona kweli huyu uwezo wake ndio umeishia hapa. Kwa hiyo kwa kutumia michuano ya Mapinduzi watu wanaweza wakakuona hata kama ulikuwa unajificha, wakaona kwamba huyu kweli uwezo wake ni huu. Sababu kapewa mechi ya dakika labda 60 au 50, kitu ambacho kwenye ligi kakosa, na uwezo wake tumeuthibitisha ni huu. Yaani kwa kifupi mimi siamini kama Gamondi ndo atakuwa katoa msimamo huo. Ndio maana nakwambia mimi huwa narudisha sana heshima kwa rais aliye naye Yanga.
Hivi anaweza kawa sio Gamondi kweli?
Amini nakwambia.
Sasa Gamondi ndo anawatumia wachezaji.
Ni ngumu kwa sababu kwanza unatakiwa ujiulize, kwani Gamondi ndo kawaleta wale wachezaji?
Gamondi kawakuta.
Kawakuta. Sasa ndio maana nakwambia mimi binafsi yangu narudisha heshima kubwa sana kwa rais wa Yanga. Anasimama mwenyewe, anajua timu ina mapungufu gani, anakaa na watu wake wanashauriana, na kwa sababu ni mtu wa mpira anapokea mawazo mazuri. Unajua kwanza unatakiwa uwe mtu wa mpira. Kwa nini tunamsifu yeye? Hata kama kuna watu wanamshauri pembeni, ni watu wa mpira, na yeye kwa sababu mtu wa mpira wanajikuta wanafanikisha.
ni watu
Tayari wao washajua kwamba hawa aina ya wachezaji hawa hawatoshi kwenye timu yetu. Lakini kwa sababu michuano ya Mapinduzi inakuja na ndio michuano ambayo ya kuwaonesha sasa na watu wengine kwamba wachezaji wenu ndo hawa. Baada ya michuano kuisha, hata wakiwaondosha wasiulizwe maswali. Kwa hiyo wanaitumia hii michuano tu kuwaonyesha mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wajiridhishe kwamba watu wenu ndo, lakini wao tayari wanaelewa.
wajiridhishe,
Na si Gamondi, mimi siamini eti kwamba Gamondi anaweza kuwa yani yeye ndo akafika final say akasema kwamba huyu mchezaji hanifai. Sikiza nikwambie, mpira wetu Afrika una changamoto nyingi sana. Ukimsikiliza sana mwalimu katika kila kitu unafeli. Kwanza nyinyi kama viongozi, je, ni watu wa mpira? Mnaujua mpira? Hamtatengeneza timu kwa kutegemea walimu wao wanaokuja ambao wao wanakuja kazini na pengine huwa hawadumu. Sio na pengine ndivyo ilivyo, wakidumu sana miaka 2 Anaondoka.
anaondoka.
Sasa utamsikilizaje mtu kama huyu akutengenezee timu ambayo huenda kesho na kesho kutwa akaja mwalimu mwingine yeye hayupo? Ndio maana narudisha heshima kubwa sana kwa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi. Saluti sana. Mimi sio Yanga.
Maana yake ni ameshaona kama hawana vinasaba na falsafa za timu.
Nahisi kwamba huenda Yanga tayari wanajua aina ya wachezaji gani wa kuwaacha, lakini wanatumia michuano ya Mapinduzi kuwaonesha wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba wachezaji wenu ni hawa. Sijui anaelewa vizuri. Yani ni hicho ninachoamini mimi. Ndio maana nakueleza kwamba mimi binafsi yangu naamini hata haya mafanikio walionayo Yanga wanatakiwa wamshukuru sana, walifanya maamuzi sahihi sana kumchagua yule bwana. Kila binadamu akosi kasoro, anaweza kuwa hajakamilika, lakini kwa kiasi kikubwa kwa mpira wetu anatosha. Ana uwezo mkubwa, na kueleza kabisa yule jamaa ana uwezo mkubwa kuongoza mpira.
hivi kweli
Si unaiona Yanga?
Unaweza kuzungumzia kwamba na ile ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hajapewa pewa tu.
Mimi siasa za kule siziamini sana. Huenda ikawa zile nafasi zikawa hazina umuhimu kwa kiasi hicho, lakini mimi namwangalia. Nataka nikwambie, nikupe siri moja. Sisi watu wa Simba, moja ya vitu tulikuwa tunajivunia kwamba klabu ya Simba ndio ina watu wa mpira enzi hizo. Yanga ilikuwa haina watu wa mpira, ilikuwa inaongozwa na watu ambao wana interest nyingine si za kimpira. Wengi wao walikuwa sio watu wa mpira. Nakwambia ukweli, chukua hii. Mimi nikiwa na akili yangu timamu, kwa mara ya kwanza nawaona Simba yani wamefeli baada ya Yanga kumkabidhi timu na kuwa na rais kama Engineer Hersi. Sio kwamba anawashinda kwa sababu anabahatisha. Yule jamaa anapiga hesabu. Yule jamaa halali. Yani yeye ndo timu.
Anaiangalia timu katika kila engo. Ana ndoto za kuiona Yanga inafanya vizuri tu kila siku. Najua hiyo ni kitu haiwezekani. Lakini unamuona mtu mwenye ndoto ya unamuona, yani hataki mapungufu kwenye timu yake.
Ana struggle.
Hivi unajua wakati anamchukua huyu Ibrahim Bacca kutoka Zanzibar,
Huko huko Mapinduzi.
Mapinduzi yao, bado Yanga ilikuwa inaonekana iko imara kwenye safu yao ya ulinzi, lakini alimleta Ibrahim Bacca. Sio anielewa vizuri?
Watu walikuwa hawamjui.
Wakati Yanga inaonekana bado ina ubora katika upange wa beki, mafulbeki, ni yeye huyo huyo ambaye kamleta Yao Yao, kamleta huyu mtoto, achana na Romariso, Kibabage.
Eneo Romalisi.
Unajua Kibabage ni fullback kabisa halisi.
Complete.
Kombe unaona ni fullback ndio.
Anakaba, anapanda na
Anahitaji tu kucheza game nyingi zaidi afikie prime yake ya uwezo. Ni yeye ndo kamleta. Wakati huo timu ikiwa na fullback mwingine wa kushoto ambaye unasema Lomalisa, lakini yeye ndo kamleta.
na Kibwana mbana
Unaona Yanga walikuwa na mtu kama huyu mchezaji wakati mkongomani walikuwa naye ambaye yuko Azam sasa hivi.
Bangara, yani Kibanga.
Yani Kibangala. Kwa mimi nilivyokuwa nikimwangalia ni Kibangala na uwezo alikuwa akiuonesha Dar es Salaam Young Africa, sikuamini kama Yanga wanaweza wakafika mahala wakaleta viungo wengine na wakaachana naye.
Wakaachana naye. Na wakaachana naye.
Ndio maana nikakwambia waangalie Yanga wanavyoenda. Si aina ya watu sasa hivi wana kelele eti kwenye klabu yao kwamba eti kwamba huyu abaki huyu asibaki. Hii inaletwa kwa sababu ya uvivu ya viongozi kufikiria kupata wachezaji wenye ubora. Yanga leo hii unaizungumzia, kuna mtu kama alikuwa Juma Shabani anacheza kulia. Hivyo unaweza kaamini kama klabu ya Kitanzania na siasa zetu za mpira inaweza kufanya maamuzi ya kumwachia fullback kama yule Juma Shabani?
Juma Shabani.
Ulikuwa unaweza kaamini?
Haikuwa, sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi, si ndivyo? Lakini yule jamaa kwa muda mrefu wamekuwa wanapika kitu wasichokijua.
Hayo hayo tu.
Ni hayo hayo, wangekuwa wanajitambua. Aingia akilini timu kama Azam ina zaidi ya misimu sijui 10, 9 haijachukua ubingwa.
Hapo ni timu ambayo ina kila kitu.
Ni timu ambayo ina kila kitu na inawekeza. Unawekeza nini?
Na inaweza kumchukua mchezaji yeyote hapo
Ndio. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata wao matatizo yao ni hayo hayo. Wanafanya kazi kwa kujuana kwamba huyu ni fulani, nikimweka hapa mambo yataenda vizuri. Mpira hutaki hivyo. Hata kama kuna mtu unahitaji kumweka pale kwa taaluma yake akaweza kukusaidieni mkafika mahala, hiyo ndo kitu muhimu zaidi. Leo hii Mazembe inashindwa kusahaulika katika ukanda huu wa kwetu kusini jangwa la Sahara kwa sababu ya mafanikio yao ambao waliyatengeneza. Kwa hiyo hata sisi kama tunataka kufika mbali ni lazima tujifunze sasa. Tuachane na habari za siasa, tuupeleke mpira kwenye sayansi kweli. Tuchague viongozi wanaostahili kuwa viongozi wa mpira wa miguu.
kuwa viongozi.
Leo hii kwa nini wachezaji washabiki wengi wa Simba ukiwauliza bana vipi, wanakuambia sisi tunamsikiliza Benchika. Hivi nikuulize, viongozi wa kimpira wakikaa pale Simba, washabiki na wanachama watashindwa kuwaamini? Afu sasa hivi mambo yamebadilika, watu wanaojua mpira. Mimi ni shabiki tu wa Simba, si mwanachama, lakini kuna mambo nayaona yanachekesha, unabaki tu unacheka basi unakaa kimya. Na maana watu wanajua.
Unashangaa.
Kwa hiyo sije wakakaa wakafikiri eti kuna watu wajinga wanapokosea watu hawaoni. Watu wanaona wapi wanakosea wao. Sijui unaelewa vizuri eh?
Pata vizuri.
Waache mambo hayo ya uzamani, waachane nayo, warudi kwenye usasa mpira unavyotaka, watafika mbali. Wana kila kitu, wana vyanzo vyote vya kuwafanya wao wawe vilabu vyenye mafanikio. Wana watu, mashabiki ni wengi, wana wanachama wengi.
Wana mashabiki wa kutosha.
Unafeli vipi? Huwezi kufeli. Mimi nakueleza ukweli, mtu kama yule Engineer Hersi na klabu ya Yanga ilivyo, kama hakutatokea mambo ya makundi, maana vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga bana ni vilabu vya watu. Pengine kuna watu wa Yanga wako pembeni hawapendezwi kwa sababu tu wao malengo yao huwa sio mpira. Wana malengo yao huwa yanatangulia afu mpira unafuata. Huyu jamaa kama kweli Yanga malengo ni mpira, anafaa. Waendelee kutengeneza vijana wengi zaidi wenye uwezo kama wa huyu ambao watakuja kumpokea huyu jamaa, waendelee, watafika mbali.
Naam, David.